Serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu Dar es Salaam DARUSO imetoa saa 72 kwa bodi ya mikopo ya elimu ya juu nchini iwe imetekeleza kwa hiari malipo ya wanafunzi wenye stahili zao, ikiwa ni pamoja na kumbadilisha afisa mikopo wa chuo hicho kwa kutoridhishwa na utendaji wake wa kazi. DARUSO wamesisitiza hilo kupitia waziri wao wa habari, mawasiliano, jumuiya za wanafunzi na mambo ya nje Judith Mariki nilipozungumza naye.
Kabla hatujatoa masharti kwa bodi ya mikopo na kuwapa huo muda tuliowapa, tayari tulishakaa nao, tulishaenda bodi ya mikopo, tulishafanya majadiliano, wakatupa muda. Mara kwanza walitupa muda wa wiki 6. Wiki 6 zikaisha.
Unaongelea muda gani huo? Hizo wiki 6 ambazo mlipewa mwezi wa
Kuanzia tunafungua chuo. Tulifungua chuo tarehe 4 mwezi wa 11. Wanafunzi wengi ambao wanastahiki za kupata mikopo hawakupata mikopo, especially wa mwaka wa kwanza. Walikata rufaa, zingine zikakataliwa. Ikafuata kwamba kuna wanafunzi ambao wanastahili kupata mikopo, hawana matatizo yoyote, lakini mpaka sasa hivi allocation zao hazijafika. Na tatizo la kwanza kabisa lililotokea lilikuwa ni kukatwa kwa ada. Kuna ada za wanafunzi zilikatwa, so ikabidi tuwafate. Baada ya kuwafata zile ada zikarudi, lakini kuna fedha za books and stationery, yani viandikwa pamoja na utafiti vilikatwa. Kwa hiyo tukaenda bodi. Tulivyoenda mara ya kwanza wakatupa muda, wakasema baada ya huu muda fedha zitarudi. Ule muda ukapita, tukawafuata tena, wakatupa siku 2. Zile siku 2 zikapita, tukawapata tena, wakatupa siku moja. Siku moja ikapita na watu huku, hii ni wiki ya 7. Wiki ya 7 kuna wanafunzi mpaka leo hawajapata fedha zao. Kuna wanafunzi mpaka leo hawajui nini hatima yao, na tunaelekea wiki ambayo tunaanza mitihani.
Hao ambao mnasema ni wanafunzi wanastahili kupata kwa vigezo ambavyo bodi waliviainisha, ndicho ambacho nataka kusema.
Ndio, ni wanafunzi ambao wanastahili kupata, na sio kwamba wanastahili tu, yani ni huwa wanapata, ila kwa sasa hivi fedha zao zimechelewa. Hilo ni kundi la kwanza.
Kuna kundi lingine la pili.
Kundi la pili ni ile ambalo fedha zao za utafiti pamoja na viandiko zimekatwa bila sababu za msingi, bila nani aina yoyote.
Sawa.
Zimekatwa na tukaidiwa zitarudi baada ya muda fulani. Ule muda umefika na umepita, na mpaka sasa hivi.
Kuna kundi lingine zaidi ya mawili?
Kundi la tatu, kuna wanafunzi wa mwaka wa kwanza, na kundi kubwa ni wanafunzi wa mwaka wa kwanza na kundi la wanafunzi wengine.
Nataka yani uniambie katika hayo makundi matatu wamekubaliwa kabisa tangu mwanzo na bodi kwamba hao wanastahili kupata fedha hizo ambazo wanastahili kupata. Wao bodi walikubali hilo.
Hilo kundi la tatu ni kundi ambalo bodi limewatema, ila ni kundi ambalo lina sifa na linastahili kupata mkopo.
Walikata rufaa katika kipindi hiki ambacho bodi
Walikata rufaa na rufaa zao zikakataliwa. Serikali kupitia Wizara ya Mikopo ilikuwa inawasaidia hawa. Kuna wanafunzi ambao hawawezi kufanya haya maombi, kwa hiyo ilikuwa inawasaidia na ilikuwa inachukua takwimu kwamba wanafunzi wangapi wameomba na wangapi wamepata. Kwa kupitia Wizara ya Mikopo, serikali iliwafuata na ikawaelezea na ikasema tusubiri baada ya hili dirisha la rufaa kupita watapata, lakini wengi wameachwa.
Hawamo. Taarifa ya bodi ambao tulizungumza nao walisema kwamba walio wengi kati ya wale 2600 ambao wamekosa, walio wengi walijaza taarifa zile zile, walio wengi walitakiwa kuambatanisha nakala ambazo zilihitajika kuambatanisha, lakini hawakuambatanisha. Na uhakika mlijaza kwa ufasaha.
Kwa wanafunzi wengi ambao wanakuja, maana achana na hawa ambao wamekata tamaa, wako nje, wameamua sasa ni sawa wabaki hivyo hivyo, ila kuna wanafunzi ambao wamekuja moja kwa moja kwa serikali ya wanafunzi ambao waliweka vielelezo vyote, wakaweka na vitu vyote vinavyohitajika, lakini bado wamekosa.
Kwa mantikio mlijiridhisha, lakini bado.
Ndiyo, yeah.
Sasa mliwapa muda katika majadiliano yenu. Kuna muda mlitoa ukaisha, siku 3 zikaisha, siku 2 zikaisha, siku 1 ukaisha. Nini kinawapa imani kwamba ndani ya saa 72 watakuwa wametekeleza?
Bodi ya mikopo yenyewe ilijinasibu kwamba fedha zipo, ni swala tu la muda na ni swala la muda wao kuzipanga na kuzileta kwa wanafunzi.
Hamuoni mngefikiri kwanza kumuita waziri, labda katibu mkuu wa wizara, kawaambia situation, hali yetu halisi na bodi tumefikia hapa, badala ya kutoa saa 72?
Kwa sababu sisi tuliona watu ambao tumeanza nao tangu mwanzo Na wanaelewa hali yetu tangu mwanzo, na walituhakikishia kwamba ndani ya muda fulani hizo fedha zitakuwa zimepatikana. Tukaona hao hao ambao sisi tulianza nao tangu mwanzo, hao hao tuwape muda watutekelezee yale ambayo sisi tunahisi tunastahili kuyapata.
Mtapata msukumo gani wa kuandamana ili hali yakatokea mazingira ambayo si rafiki kwenu?
Nataka niweke wazi kwamba nia yetu sisi sio kuandamana, ila ikifikia wakati tumeshawaambia, tumewapa na huu muda wakakaidi tena, tutakuwa tuna jinsi.